Sasa hivi wamekuja hawa jamaa zetu vikanzu. Wao kwa mfano wanasema katika mtazamo wao, Imamu Kajamba, natoa wazi wazi. Basi wanasema atoke akatie udhu na akirudi anaunga pale pale. Mnaweza mkamsubiri. Akienda zake akatia udhu, akirudi anakuuliza tulikuwa raka ngapi? Raka pili, hatuendelee. Ndio mawazo yao, mtakuja kuyasikia na wachokoza kwa makusudi. Watajibu. Utasema hii hatusemi hivi tuseme, lakini utakuja kuona kwenye vitabu vyao. Anakuja anaunga pale. Sisi kwetu sisi take off inachukuliwa na mtu mwingine, mnaendelea pale mlopika, yeye anakuja kuanza upya, haendelei pale pale pale. Wao wanasema anaendelea pale pale, anaweza kwenda kimya kimya akarudi, hata kama hajawa imamu akaunga, lakini akaunga na mbili zangu naendelea. Sasa hii ni ya tatu, ya nne kwenye kichwa chake. Sisi tuko tofauti. Sasa katika hali kama hiyo ni muhimu kujua zile tofauti za kimadhehebu unapotaka kumkabidhi mtu msikiti, unapotaka.